BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, makadirio ya uchaguzi nchini Israel yanaonyesha waziri mkuu wa zamani Benjamin Netanyahu anatarajiwa kushinda kwa wingi mdogo.
We would be if it would be dead, and we're not dead. We're alive and kicking, possibly before a great victory, but we have to wait until the morning.
Utasikia pia kuhusu ugonjwa wa saratani ya ngozi ambao ni donda sugu miongoni mwa watu duniani, saratani ambayo pia hutokea mara chache. Na katika gumzo, wakati viongozi wa mataifa ya Afrika wakielekea nchini China katika mkutano maalum asubuhi ya leo, tutaangazia nafasi na ushawishi wa China katika mataifa ya Afrika, hususan Afrika Mashariki, katika ushirikiano wa kidiplomasia na uchumi ukoje.
Anaweza kusema pia China ni pigo kwa mataifa mengine ambayo kwa muda mrefu yameonekana kuwa kitovu cha maendeleo Afrika, lakini pia ni mchawi wa uchumi wa kujitegemea.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amewaidhinisha maafisa nchini humo kuanza mchakato wa kupeana madaraka kufuatia kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili. Samba Tenzi ana maelezo zaidi.
Katika hotuba yake ya kwanza hadharani tangu uchaguzi ufanyike, hakutamka lolote kuhusu kushindwa kwake na mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva. Hata hivyo, Bwana Bolsonaro ameongeza kuwa kufungwa barabara na wafuasi wake kunaonyesha kutoridhika kwao na matokeo ya kura hizo. Aidha, ametoa wito kwa waandamanaji kuepuka kuharibu mali au kuzuia watu kuendelea na shughuli zao. Lula anatarajiwa kuchukua wadhifa huu mwaka ujao tarehe 1 Januari. Kufuatia ukimya wa siku mbili kutoka kwa Bwana Bolsonaro, watu wengi walikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba angepinga matokeo.
Rais wa Colombia Gustavo Petro ametangaza hali ya dharura ya kitaifa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 260 kufikia sasa. Bwana Petro amesema hatua hiyo itaruhusu serikali kutoa usaidizi wa kifedha kwa familia zilizoathirika na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kila nyumba inatarajiwa kupokea dola za Marekani 100 kwa mwezi, ambayo ni sawa na nusu ya mshahara wa chini nchini Colombia. Mwaka huu taifa la Colombia limekumbwa na mvua kubwa zaidi kuwahi kutokea katika miongo minne iliyopita. Jeshi la Ukraine limeishtumu tena Urusi kwa kuwahamisha raia kwa nguvu katika maeneo ya eneo la Kherson ambalo inalidhibiti. Raia wa Ukraine wamesema Urusi inatoa vitisho kwa watu kwa kueneza madai yasiyo na msingi kwamba Ukraine inakusudia kulipua bwawa kwenye mto Dnieper na maeneo ya chini na kusababisha mafuriko makubwa. Pia wamesema wakazi wamenyimwa haki yao ya mawasiliano, jambo linalosababisha wao kukosa taarifa muhimu. Awali afisa mkuu aliyoteuliwa na Urusi katika eneo hilo Vladimir Saldo amesema takriban watu 70 wanatarajiwa kuhamishwa.
Поступают сведения о том, что украинские войска могут применить самые грязные
Kuna ripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine wanaweza kutumia mbinu mbaya ya kivita ambayo bila shaka itaathiri raia. Pia kuna habari za kuaminika kwamba Kiev inaandaa shambulio kubwa la makombora kwenye bwawa la Kakhovka. Shambulio hili huenda likasababisha mafuriko katika maeneo mengi ya kando ya mto.
затоплению многих наших районов прибрежных на левом берегу.
Hatua hii inajiri wakati vikosi vya Ukraine vikiendelea kujibu mashambulizi yanayolenga kuteka tena mji wa Kherson. Mshukiwa wa shambulio la nyundo dhidi ya mume wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amekana mashtaka ya mauaji na mashtaka mengine. David DePape aliamriwa kuzuiliwa bila dhamana baada ya kufikishwa mahakamani mara ya kwanza huko San Francisco. Mahakama nchini humo imemshutumu bwana David kwa kuvunja nyumba ya wanandoa hao huko California, akimtafuta Bi Pelosi ambaye alikuwa Washington wakati huo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunasikika kupitia redio wa shirika nchini Tanzania ni Radio 1, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Kadhalika mtandaoni ni bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, kura za maoni nchini Israel zinaonyesha kuwa waziri mkuu wa zamani wa Israel Benjamin Netanyahu na mrengo wa kulia anaouongoza utashinda uchaguzi kwa wingi mdogo katika uchaguzi mkuu wa tano unaofanyika ndani ya miaka 4. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Ni wafuasi wa chama cha Likud cha Israel wakifurahia makadirio hayo ya kura baada ya zoezi hilo kufanyika, ambayo yanaonyesha chama chao kikiibuka mshindi.
We don't know, we'll have to wait and count, but we're in a better position.
Benjamin Netanyahu yuko tayari kurejea katika nafasi hiyo akiungwa mkono na chama chenye siasa kali za mrengo ambaye kiongozi mwenza anapendekeza kufukuzwa kwa wale wote anaowaita Waarabu wasio waaminifu. Viongozi wa Palestina wameelezea wasiwasi wao juu ya uwezekano wa matokeo ya uchaguzi yanayoashiria kuongezeka kwa itikadi kali katika siasa za Israel. Wakati huo huo, muungano uliopo madarakani unaoongozwa na mwanasiasa wa mrengo wa shoto Yair Lapid umesema utasubiri matokeo kamili. Lapid amezungumza na wafuasi wake katika makao makuu ya kampeni za chama chake mjini Tel Aviv.
אין לנו שום כוונות לעצור, אין לנו שום כוונות להפסיק.
Hatuna nia ya kuacha, hatuna nia ya kusitisha. Kila raia wa Israel, dini au imani nyingine, mwenye kufuata mrengo wa kushoto ama kulia, Myahudi au Mwarabu, anapaswa kujua kwamba tutaendelea kupambania Israel kuwa ya Kiyahudi na demokrasia, taifa lisilo na upande na endelevu. Zoezi hili litaenda kwa siku mbili mpaka bahasha ya mwisho itakapohesabiwa. Hakuna kilichomalizika ama kufungwa. Tutasubiri dhahiri, hata kama hatuna uvumilivu mpaka siku ya mwisho. Nimekuja hapa kuwashukuru kutoka moyoni. Nimepata mafanikio adimu leo.
יש עתיד עשתה היום הישג נדיר.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Baada ya takriban wiki mbili tangu kuzuka kwa moto katika mlima Kilimanjaro nchini Tanzania, vikosi vya wazimamoto bado vinapambana na moto mkali wa msituni. Mamia ya maelfu ya hekta za misitu zimeharibiwa vibaya. Alfred Lastek yuko mkoani Kilimanjaro akifuatilia hali ya mambo ilivyo na ungana naye kwa njia ya simu. Lastek, tufahamishe nini kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na mlima huu mrefu barani Afrika, Kilimanjaro, hali yake ikoje?
Kwa siku ya leo tulifanikiwa kufika jana katika eneo la Rombo, ni kambi ambayo ipo takribani mita 3700 sawa bahari, na kwa usiku wote kuanzia saa 4 usiku mpaka asubuhi ya leo kumekuwa kunyesha mvua, japo sio kwa, na huenda wanasema mvua zimenyesha maeneo mbalimbali, na hivyo huenda labda itakuwa kusaidia katika kumaliza moto ambao umezuka kwa zaidi ya siku 11.
Na zoezi la kuzima moto limefikia wapi mpaka sasa, Lastek?
Tumeeleza kwamba kwa kiasi kikubwa wameweza kudhibiti kwenye maeneo mbalimbali ambayo moto umekuwa ukimwa na baadaye kuibuka, lakini mpaka jana maeneo mbalimbali kama nilivyokueleza, mvua ilikuwa inanyesha, lakini pia wapambanaji wapo. Mfano tulikiwa tunaelekea katika eneo la Horombo, tuliweza kushuhudia mashariki mwa mlima huu wa Kilimanjaro kulikuwa kuna hali kama mvua inanyesha, lakini pia iliripotiwa upande wa magharibi kwa maana ya West Kilimanjaro ilinyesha na kuweza kuzima moto ambao uliibuka juzi kuamkia jana usiku. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa kiasi kikubwa wameudhibiti hali hii ya mvua na unyevu ambao umeonekana kwa siku hizi mbili umewapa matumaini makubwa kwamba kumaliza changamoto hii.
Naam.
Lakini pia ukumbuke jeshi la wananchi JWTZ wameongeza nguvu kwenye vile vikosi ambavyo awali vilikuwa tayari vinapambana na moto huu.
Naam, je, kuna taarifa zozote kutoka kule Mweka kuhusiana na moto na vile vile kempu ya Horombo ambapo mliweka kambi usiku wa kuamkia leo?
Wanasema tu moto kwa kiasi kikubwa, operations zinaendelea, lakini changamoto ni kufika katika maeneo ambayo moto unawaka kwa sababu ni mabonde na wapambanaji wanadaiwa kwamba wakifika wanabidi watengeneze pia waweze kukwaruza maeneo ambayo yaliyopo yanayozunguka moto huo ili moto usiweze kusambaa, lakini wanaeleza neema ya mvua huenda ikasaidia kumaliza changamoto hii.
Naam. Naam, Lastek, asante sana, na tunaendelea kusubiri yale yatajiri zaidi ya hapo. Na niombe radhi tu kwamba ubora wa sauti ya Lastek umekuwa kidogo katika ubora hafifu kutokana na kwamba yuko katika mlima Kilimanjaro akifuatilia yale yanayojiri huko. Naam, kwingineko, ugonjwa wa saratani ya ngozi umekuwa donda sugu miongoni mwa watu wengi duniani. Ugonjwa huu hauchagui mdogo wala mkubwa. Leo tunamwangazia kijana mwenye umri wa miaka 32 Douglas Kipkoech kutoka huko Eldoret nchini Kenya, ambaye aliugua saratani ya ngozi ambayo ni miongoni mwa saratani hutokea mara chache. Mwandishi wetu Paul Odeke alimtembelea Douglas na familia yake na kutuandalia taarifa hii kabla Douglas hajafariki dunia miezi miwili iliyopita. Taarifa hii ni kwa ruhusa ya mjane wa Douglas, Bi Masi Mugure.
Tumekaribishwa kwa moyo mkunjufu nyumbani mwa Douglas Kipkoech mwenye umri wa miaka 32 ambaye ameugua aina saratani ya ngozi kwa miaka 7 ya cutaneous T-cell lymphoma ambayo ni nadra sana. Safari hii Douglas ilianza vipi?
Ilianza kama eczema, kama ngozi kukauka, ngozi kukosa maji na kuwa inakuja inakauka kabisa na inajikuna kabisa, alafu kwa vidole inaanza kupasuka, na ikipasuka inakuwa uchungu sana kwa sababu ya kujikuna, mwili inakosa maji. Wakati ngozi inakauka, hiyo ngozi ya juu inaanza kumwagika, inakuwa kama vumbi, na ikimwagika ni uchungu na najikuna zaidi, na uchafu inaingia ndani na nakuwa na baridi, nasikia baridi sana kama sasa. Safari hiyo ilianza nikiwa mdogo. Daktari alikuwa anasema nisile mayai, maziwa, yani niko na allergy ya protein.
Na mke wake Masi Mugure aliweza kupitia mambo mengi yaliyomzidi umri, lakini hakukata tamaa.
Ilinishtua sana, lakini nikiongea naye hata hakujua. Juu sasa huyu ni mtu mwenye ameambiwa kuna kansa na kuja nyumbani, wewe pia hauna idea. Unaona hata sijawahi kaa na mtu mgonjwa siku nyingine. So somehow tu nilienda tu na nikaangalia kwa internet. Alikuja lakini alilia kidogo, alipata emotions, nikambembeleza nikamwambia unajua nini? Imaanisha tukiwa na kansa hapa ni mwisho. Hapana. Hii tu ni mwanzo, tutang'ang'ana na matibabu na tung'ang'ane na mimi nitakuwa hapa.
Changamoto gani ulikumbana nazo wewe kama mlezi wake?
Kipesa tulikuwa chini. Yeye mwenyewe kuna wakati alikuwa amegonjeka sana mpaka hakuwa na nguvu, na pia niko na mtoto mdogo kwa nyumba. Kama niko na watoto wawili na wote wananihitaji kabisa. Kitu yenye ilikuwa inanipatia nguvu, nilikuwa nataka kumuona akiwa amepona.
Daktari bingwa maswala ya damu katika hospitali ya Rufaa mjini Eldoret ametembea na Douglas katika safari ya matibabu kwa miaka 3. Anatueleza saratani hii iko vipi.
Hii yake ni chembechembe za damu zikashikwa na saratani, alafu zikaingilia ile ngozi yake, alafu ikajileta sasa ni kama saratani ya ngozi. Ni ugonjwa inaweza shika mtu yeyote, ingawa inakuja polepole sana, kila wakati mtu amejileta hospitali huwa imeweza kusonga.
Je, dalili za saratani hii ni gani?
Inakwanga fiche, haijisemi mimi ndio huyu hapa. Unafaa tu kujua mwili yako, na ukiona kitu yenye haikukua na inakaa zaidi ya wiki mbili tatu, ni vizuri iende iangaliwe na daktari.
Ni sauti ya daktari wake Douglas Kipkoech ambaye kwa hakika ni taarifa ya Paula Odeki. Hivi sasa tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Regina Msiwanda. Ni kwamba tuanze na taarifa kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi.
Naam.
Usiku wa kuamkia leo, Liverpool wameshinda 2-0 dhidi ya Napoli japo wameshindwa kuongoza kundi. Rangers wakalimwa 3-1 na Ajax. Bayer Leverkusen wao wametoka sare bila kufungana na Club Brugge, FC Porto wakichapa Atletico Madrid 2-1. Bayern Munich wakashinda 2-0 dhidi ya Inter Milan na Viktoria Plzen wao wamelimwa 4-2 na Barcelona kwa Marcelo akifungwa 2-1 huko Tottenham na Sporting wakichapwa 2-1 dhidi ya Frankfurt. Leo hii pia kuna michezo kadha kadha itakuwa ikiendelea, lakini barani Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho leo kuna michezo mbalimbali itakuwa ikiendelea. TP Mazembe ya DRC wao ni wenyeji wa Loem kutoka Afrika Kusini, kwa Cape Town City ya Afrika Kusini pia watakuwa wakimenyana na USM Alger kutoka pale Algeria, na Al Tripoli ya Libya watakuwa wakicheza na Garans, huko Nerage wao kutoka Niger wapo nyumbani wakicheza na Pyramids kutoka Misri. De Agosto ya Angola ni wenyeji wa Futures, huku Young Africans ya Tanzania watakuwa wakichuana na Club Africain kutoka Tunisia katika mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika tennis kimataifa, Novak Djokovic hatimaye ameanza vyema kutetea ubingwa wake wa Paris Masters baada ya kupata ushindi dhidi ya Marekani Maxime Cressy. Na Djokovic nambari 1 wa zamani duniani amemfunga Cressy kwa seti 7-6 sawa na 7-1, pia akifunga 6-4 ikiwa ni mwanzo wa harakati zake za kuwania taji la 7 na kuweka rekodi zaidi. Huu ni ushindi wa 17 mfululizo kwa bingwa huu wa mara 27 katika Grand Slam kutoka taifa la Serbia akiwa na umri wa miaka 35. Na kwa kuhitimisha ni kwamba uongozi wa timu ya mchezo wa kikapu ya Marekani inayojulikana kama Brooklyn Nets wameachana kocha mkuu Steve Nash baada ya kupoteza michuano mitano hadi sasa msimu huu katika ligi kuu ya NBA. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 48 amekuwa na timu Hiyo tangu mwaka 2020 na ameongoza kufuzu katika msimu kadhaa mfululizo. Taarifa hii imekuja huku Nets wakijiandaa kumenyana na Chicago ama Chicago Bulls wakiwa katika dimba la nyumbani. Nilikwambia kwamba leo kuna michuano pia kadhaa itakuwa ikiendelea katika michuano ile ya klabu bingwa barani Ulaya. AC Milan wao ni watakuwa wakicheza na FC Salzburg, lakini Chelsea watu kwa nyumbani wakiwakaribisha Dinamo Zagreb.
Naam.
Nahitimisha dondoo za michezo. Shukrani sana Regina Mzwanda.
Shukran.